Wa faida.
Ah, mnazo mwanao wa faida.
Yeah.
Sio mwanao wa kumzaa.
Ni mdogo wangu.
Ah, yeye ni mwananchi, wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama, yeye mwananchi.
Hongereni kwanza leo ushindi wa kibabe. Mmerejea vyema ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mlikuwa mnasuasua sana.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu kupata pointi 5 hatukutarajia, lakini tulipata pointi 5. Kiheshima kwa Simba kidogo at least. Tukisema tumeyakosa mashindano msimu huu kwa pointi 5 sio mbaya. Yeah. Kuliko kukosa pointi kabisa.
Kwa hiyo hapa mna imani na timu yenu imerejea vyema sasa?
Tuna imani kabisa na timu yetu, na sasa hivi kwa mimi binafsi niombe mashabiki wenzangu na wanachama na viongozi pia. Huu ni muda sasa kutulia. Tumeikosa klabu bingwa, tumebakiwa na ligi kuu, tupambane kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Hatutarajii kusikia kelele za Mangungu tena?
Ni kelele baadhi za watu watapiga kwa sababu sasa hivi Simba imekuwa vile jalala, kila mtu anataka atupie neno lake. Na sio vizuri. Ukiangalia kama jalala, kila mtu anataka atupie neno lake bovu.
Simba imekuwa kama
Akiona labda amekosana na mkewe huko, basi atazungumza Simba. Maisha yamemshinda, atazungumzia Simba. Kwa hiyo Simba sasa hivi imekuwa vile. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wenzetu na wanachama, sawa? Tuachane na hayo mambo kwanza. Tuangalie Simba yetu kwanza, mwelekeo wake. Simba iko vizuri. Wachezaji kama unavyowaona, ni muda wa kupambana tu. Sawa?
Licha ya kupata ushindi, lakini mnatoka mkiwa kama vile hamna furaha, ni kama vile hamjashinda. Kinyonge sana.
Furaha hatuna kwa sababu tumezoea.
Mmezoea nini sasa?
Tumezoea kuingia robo finali kila mwaka tukicheza Simba kimataifa, robo finali tunaingia.
Mmeridhika kuingia robo finali?
Tunaridhika kwa sababu robo finali ni hatua kubwa sana. Sio unaona wenzetu mpaka sasa hivi wanapiga kila aina ya hesabu, haiendi sawa.
Lakini safari hii hesabu kama zimekataa.
Zinakataa. Hata kwa wenzetu zimekataa sasa hivi. Mpaka sasa hivi hawalali.
Wana matumaini lakini.
Yapi? Hakuna matumaini. Ukiona dada hesabu unaweza kumpiga mwenzio ashindwe, wewe ndio ushinde. Hiyo huwezi kutoboa. Yeah.
Kwa hiyo unamwombeaje mtani wako sasa hesabu zako wewe?
Mimi binafsi
mkutane kwenye ligi ama unamwombea heri?
Mimi binafsi naomba kila aina ya dua kwa sababu kelele zimezidi kwa sisi ambao mitaani hatuli hatulali. Kwa hili tulale tunataka watolewe. Mimi naomba tena ikiwezekana hata wale mashaa wa Zanzibar wakitaka amani, sisi wengine tupate amani, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi wengine tunapumulia mipira, kesho itakuwaje? Tunaomba Yanga itolewe. Nishawaambia marafiki zangu wa Karume, nimwambia mkiniona siku ya Jumatatu nafurahi sana kupita kiasi, basi Yanga imetolewa. Na mkiniona nina stress sana kama mimi nimepotea laki mbili laki tatu, basi mjue Yanga inaendelea. Nimwambia hivyo.
Kwa hiyo unavyomtazama mtani, kwa sababu umeshakutana naye na akakupa kichapo mara 6 kwenye hii michuano ya klabu bingwa, mtani wako unamuona na hiyo nafasi ama anajifariji tu?
Hapana, nafasi hiyo hana. Kwa kweli safari hii tumetolewa wote. Yeye ana pointi 5 na mimi na pointi 5. Sasa hivi tutaulizana, wewe una pointi ngapi?
Umeenda wapi?
Wewe umeenda wapi? Kipindi kile huna pointi hata moja. Sasa hivi tutaulizana, mwenzangu una pointi ngapi? Mimi na pointi ngapi? Mimi bwana 5 na mwenzangu 5. Basi tukae nyumbani tusonge ugali tule. Imeisha hiyo.
Mlizungumza kwamba nyinyi ndio huwa mnawanyoshea njia. Endapo kesho watatoka, kwa ile kauli itathibitika rasmi.
Yaani ukiona nchi hii Simba anashindwa kimataifa, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza. Ukiona nchi hii Simba anashindwa kimataifa, basi hakuna mwingine anayeweza.
Tunza risiti lakini.
Hakuna kutunza risiti wala karatasi.
Masaa machache sana.
Nimekuambiaje? Hata kama kwa sasa hivi Yanga ashatolewa na Simba imetolewa.
Kwa hiyo hesabu zenu sasa hivi mnapigiana kwenye ligi tu.
Hesabu sasa hivi tukutane tarehe 1 mwezi wa 3. Tuje kuoneshana umwamba sasa. Waje kumuona sasa Haula.
Unahisi mpo tayari kwa kikosi chenu?
Dada, si unakiona kile kikosi?
Nimekiona.
Anayetoka na ingia.
Lakini ushindi mwembamba sana.
Ushindi mwembamba ni jambo la kawaida. Ile ni michuano ya kimataifa. Sio michuano ya kawaida, ni michuano ya kimataifa. Nafasi mbili ukizikosa kupata moja umeshinda, imetoka. Yeah.
Imekuwa kama ni kawaida kwa wanasimba kushangilia usajili mpya. Pengine kwa msimu huu nini hasa cha tofauti mnakiona kwenye dirisha hili dogo?
Mimi naomba ikiwezekana huyo ambaye alishauri kumleta Haula, alishauri kumleta yule kipa yule, alishauri kumleta Libasa Gay, au moja kwa moja peponi.
Chama.
Nimkwambia usajili dirisha dogo, aliyeshauri wale wachezaji kuleta pale ndani ya Simba, moja kwa moja peponi, hakuna lingine.
Wanakuambia save the date.
Na ikiwezekana dirisha kubwa sajili, wasubiri dirisha dogo wasajili.
Lakini bado mnaonekana mna shida ya namba 2 kwenye kikosi.
Sio sana.
Shomari Kapombe inaonekana vile kama mbadala wake bado kuna viatu vinakuwa havimtoshi Duchu.
Hilo ni kweli tunakubali. Lakini tutajipanga msimu ujao tutaleta mashine nyingine.
Mashine nyingine.
Yeah.
Sasa uone kama vile mnapokwenda kukutana na mtani wenu ule upande ndo watakaopitia.
Hawezi kupita kwa sababu tunajuana dada.
Kwa sababu mechi ya Azam magoli mawili alipitia upande ule ule. Hamuoni kwamba watani zenu watakwenda kutumia upande ule ule kuweza kuwafunga?
Nimekuambia kocha analijua hilo. Sawa? Yule kocha professional sawa? Analijua hilo. Atatengeneza kila aina ya mpango. Anajua tumie mbinu gani ya kuwafunga Yanga msimu huu. Anajua kila aina ya mbinu. Kwa hiyo sio na wasiwasi kuhusu Simba sasa hivi. Simba imekamilika kila idara.
Uteja no kwa Yanga Afrika.
Hakuna uteja no, msimu huu uteja no. Tunajua mpaka sasa hivi Simba na Yanga bado pointi 3. Na hizo pointi 3 tunazichukua wenyewe, tunaziweka pande la Msimbazi na kuwa level sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hongera pia.
Pamoja sana. 5 kwa 5.
5 kwa 5.
Narudi nyumbani, naenda kusonga uji tunywe tulale. Sawa?
Malengo ni ubingwa wa ligi kuu.
Malengo ni ubingwa wa ligi kuu. Huko kimataifa 5 kwa 5.
5.
Wana Simba, hapa ni dua moja tu. Yanga hasitoboe. Yanga hasitoboe. Yanga hasitoboe. Tunaomba Mwenyezi Mungu Yanga hasitoboe. Mashehe wote wa nchi Yanga hasitoboe. Sisi hatuna amani. Hatuli ugali mtaani.
Kwa hiyo mtaenda kumpokea?
Hatuende nani?
Mtaenda kumpokea bandarini?
Akitolewa tutampokea kwa faraja kubwa sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia masokoni, mitaani kote kumetulia sasa hivi. Hata ugali unalika. Kipindi hicho ilikuwa ni vurugu dada. Ukienda chooni haukai. Mimi nishakufanyiwa hivyo. Mimi si shabiki wa Simba ananijua.
Ndio.
Sijawahi kukaa chooni. Nikikaa chooni unashajiwe. Jamani vipi? Unachungulia naambia si Simba.
Ukiingia Instagram unakutana na jasusi.
Tulia hivyo. Nimekuambiaje? Yaani ukiingia unakutana wale wale. Ukienda huku wale wale. Kila mtu ukienda wale wale. Inafika hatua hata masokoni zingine hatukuwa tuende. Lakini sasa hivi kesho asubuhi una ngapi mwenzangu?
Chooni mapema tu.
Na mimi na 5, wewe mwenzetu kuna 5. Basi mnapeana mikono. Ngoma draw. Mnapeana mikono, mnanunua chai mnakunywa wote. Sasa hivi vurugu hamna dada. Yaani tumepoa wote, tumetulia. Kila mtu anafanya shughuli zake. Mkubwa anajulikana ni mkubwa, mdogo ni mdogo.
Sawa sawa.
Heshima imerudi pale pale.
Shukrani sana.